Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameweza kunipa kibali ili niweze kupata nafasi na hii ya kuweza kuleta ujumbe kwako mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na sio kama ujanja nimetumia au na wewe sio ujanja umetumia, sio akili zetu, sio sayansi, sio elimu, ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii. Mimi na wewe tungali hai. Sio kwamba tulikuwa bora kuwazidi hawa ambaye wamekwisha itwa marehemu, tunaowafahamu, tusiowafahamu, tuliojua, tuliopata taarifa. Lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu, ili nasi katika siku ya leo au muda huu tumrudishe shukurani na tumwambie Yesu tawala. Yeye ndiye aweze kututawala, hakuna mtu mwingine, ni yeye peke. Mtoto wa Mungu, kabla tutaendelea, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie atawale, atawale sala zetu, atawale huduma hii, awe pamoja nasi. Jiandae mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako katika muda na saa hii pamoja na msikilizaji wangu. Ninasema asante kwa neema na upendo wako ambayo umeniwezesha nione siku ya leo, umemwezesha na msikilizaji wangu auione siku ya leo au saa hii ako naye. Baba, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakutukuza. Hatukuwa bora kuwazidi wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao kuitwa marehemu, waliokuwa ndugu wa kiroho au wafanyakazi wenzetu au watumishi wa Mungu wenzetu au viongozi wetu, lakini kwa leo au kwa sasa wanaitwa marehemu. Yote ni mapenzi yako Baba. Utukufu na heshima vikurudilie. Basi tunajinyenyekesha mbele zako katika muda na saa hii. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninapiga magoti chini ya msalaba wako Bwana. Siwezi ngaendelea, lakini nakuja mbele zako Bwana Yesu, niombe kibali. Naomba nikanyage, nifinyange, nitakase, nisafishe. Ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora kwa yale tunayoyatazama machafu. Takasa roho yangu, fua moyo wangu, nikanyage, nifinyange. Moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana Yesu. Ulinifahamu kabla ningali ndani ya tumbo la mama. Naomba nifue, fua moyo wangu nami nitakuwa salama. Nifinyange, nikanyage Baba, mara ambapo sikuwajibika kama wewe ungetamani niajibike, ambaye yale sikutimiza kama ungetaka niyatimize, naomba nihurumie. Kanyaga, dondosha matoni ya damu yako Bwana Yesu, usiniachilie kamwe. Siweze mimi ni mikono tupu, lakini nina imani na damu yako. Niko chini ya bomba lako Bwana Yesu. Naomba nioshe, unitakase, nisafishe, nami nitakuwa salama. Uliumba binadamu tangu mwanzo, ukitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, endelea kuniosha na kunitakasa na kunisafisha, nami nisugilie kiti chako cha enzi. Basi kubali niseme asante, nikuletee na mtoto wako ambaye anajinyenyekesha muda na saa hii, anajiweka wazi ajifiche mbele ya uso wako, anasema mukanyage mfinyange. Anajiweka wazi kwa unamjua, unamtambua.
Basi muoshe, mutakase, msafishe, mufanye kiumbe kipya. Asante kwa msikilizaji wangu ambaye umemuosha na kumsafisha na kumtakasa, ili maombi yake asiweze kuwa kelele, isikuwe kizuizi cha kupokea uponyaji au kujibiwa mahitaji yake. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Baba, ninaomba unijalie Roho wako wa hekima na maarifa, Roho wa utulivu, Roho aongoze kipindi hiki. Shika midomo yangu Bwana, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Hii ni huduma yako. Mimi siweza chochote, mimi chombo tu, lakini wewe njoo ukatimize kile unachotaka kutimiza. Mimi nikuwe chombo tu. Baba, kwa ajili ya utukufu wako, basi achilia nguvu yako ndani yangu na uruhusu yale uliyoyaweka ndani yangu kwa siku ya leo niyaseme kama vile ulivyoyaweka, nisiyaongeze na tena nisiyapunguze. Fungua moyo wa mtoto wako kutoka katika mataifa tofauti pande za dunia, atakapoweza kupokea ujumbe huu, ujumbe uweze kumsaidia na kumtia nguvu, kumuamsha na kumsimamisha ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ninatamani Baba wakizaa matunda na matunda ya kudumu, nami nitasema kwamba sipoteza muda. Naamini kwamba Baba, neno lako haije kwa bure. Ninaamini kwamba utatenda kazi yako kupitia neno hili ya siku yako. Basi nafunga utawala wote wa kuzimu, nguvu zote za shetani, Ibilisi ukasikie muda huyu na saa hii, na utawala wako wote hauna mamlaka. Ninafunga mamlaka yako yote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu ni vyako. Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo tena. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliongelea kuhusu upendo. Lakini kabla tena, leo ni siku ya Ijumaa, kabla nijaendelea, naamini inazidi kumshukuru kila anaozidi kuniombea tena. Mtoto wa Mungu, nataka nijue kwamba ninaamini yale yote Mungu anazidi kutenda ni kwa ajili ya wewe unaozidi kujitoa na kuniombea. Usipungukiwe na uzidi kuniombea. Omba na tena kwa wale wanaoweza kutuunga mkono, kwa sababu ili huduma hii mimi peke yangu sitaweza. Ninahitaji na waombezi wa karibu. Na ndio maana ninazidi kusema, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, unaponisikia katika taifa unaoishi, sijui, lakini duniani, kama unaweza kusaidia wanaohitaji, wanaoungana, wanaojitoa kwa ajili ya maombi usiku, mchana, jioni, tuweze kupata mawasiliano. Tunatamani, tunahitaji masimu kwa ajili ya mawasiliano na kutuma mahitaji kwa yule ambaye Roho wa Mungu anaokuongoza, unaojua maana ya huduma, au kama huduma inakubariki, mtoto wa Mungu, basi omba kwa jambo hilo. Mungu atusaidie ili apate watu wanaoweza kujitoa kuweza kuunga mkono kusaidia ili masimu aweze kupatikana kwa ajili ya mawasiliano na kupokea ujumbe haraka haraka, kwa sababu ombezi liko katika taifa mbalimbali na hasa katika kundi iliyo ya waombezi katika taifa ya Tanzania. Ninaomba mtoto wa Mungu, fanya kile ambacho Roho wa Mungu anakuongoza kufanya, na kile Roho wa Mungu akuongoze usikifanye, ili baadaye ubakie unanungunika. Itakuwa bure, hautajua na msaada wako hautaweza kufaa. Na ndio maana achilia Roho wa Mungu aweze kuongoza na ufanye kile ambacho anaweza kuongoza na kuambia Roho wa Mungu. Kwa kuwa Roho wa Mungu yeye ndiye anajua ukweli.
Basi mtoto wa Mungu mahali ulipo, niko nasema kwamba mtumishi wa Mungu Jesca leo alihubiria sana, aliitia watu kuwa na upendo, na aliyoitia upendo, aliyotoa upendo ni Yesu. Yesu ndiye alisema kwamba nimewapeni amri, amri mpya, amri pendaneni kama vile nilivyowapenda. Hakuna anaozidi upendo, mtu anaojitoa kwa ajili, anaotoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tumusifu Yesu Kristo. Jana zilizopita niliongelea kwamba wengi hata akisema mwanake alikuwa naumwa, akasema jitowe, atowe kiungo kimoja, lakini akakataa. Akakataa. Nilisema kama akichagua baba na kijana wake, sema huyu kijana chagua ni nani tunaweza kumchukua tumuue, ni wewe au huyu kijana wako? Nilisema kwamba ninajua 99 kwa 90 kwa 100 wataweza kuacha utoa kuachia watoto wao wauawe. Yesu lakini ndiyo aliona upendo. Yeye alitoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Na neno la leo itaenda kukusaidia na ukasikilize. Yeye ndio mchungaji mwema. Yeye ndio mchungaji wa ukweli anaochunga kondo. Wengi ni wizi, hao wanafanya kwa ajili ya mafanikio yao, kwa ajili ya mshahara. Neno la Mungu itaenda kusaidia wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, na tujue kwamba tukisimama imara tuna mchungaji anayotulinda. Sema, nina mchungaji anayonilinda. Wewe baba, mama, kijana, mahali ulipo, wewe uliomwamini Kristo, wewe uliokubali kubadilisha maisha yako, wewe uliopokea wokovu, usilie. Haijalishi unapitia kwenye changamoto, lakini tuna mchungaji anayetulinda, aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, mtoto wa Mungu. Yeye ana nguvu kuliko ule wa ulimwengu, ana nguvu. Na ndiyo maana ninasema usilie, usihangaike, lakini ukuwe imara katika imani. Inawezekana na siku ya leo ni ya kwako. Basi kabla ya kuendelea, tunaenda usoma neno la Mungu itakapoweza utuongoza leo tutakaposimamia. Inatoka katika kitabu cha Yohani, Injili ya Yohani sura ya 10. Nitasoma mstari wa 10 hadi mstari wa 15. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Mwizi huja kwa shamba ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mupate kuwa na uhai, uhai kamili. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu kuja kuajiriwa ambaye si mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huacha kondoo na kukimbia, kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hajali kitu juu ya kondoo kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba.
Mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inakuja kukusaidia. Neno la leo inakuja kukusaidia mtoto wa Mungu mahali ulipo. Mara nyingi ninasema kwamba tunajua mwizi akiingia shambani au akija ndani ya nyumba yako analetwa na mambo haya. Yeye anakuja kuiba, anakuja ili aibe, anakuja kuua, anakuja kuchinja na kuharibu. Anakuja kuharibu. Ndio maana unaona ndoa za watu wengi zinaharibika. Kuna ambazo zinaharibika kwa sababu ya mwizi kupitia warafiki, warafiki wabaya, maneno wanaokwenda kuzungumuza, kuchonganisha. Wanakuja wanaona wivu, wale watu wanapendana, wale ule mtu na maendeleo, na wanaangalia mwizi anaingilia, angalia jinsi ya kuweza kuleta kelele, kuja kuharibu ndoa ya mwingine. Anabadilika kwa shetani. Wengi wanasema ibilisi ni nani? Ibilisi anaishi ndani ya binadamu. Anakuja mwizi aje, anapokuja usiku, hawo wengi tunasikia wanatega magari, wanafutafuta, wanakuja kuua na kuchinja na kuharibu kila ambacho hawajakijenga. Tumusifu Yesu Kristo. Ndoa zinazidi kuvunjika. Ni kwa nini? Mwizi anaingilia, anakuja kuharibu, anaanza kuonesha mke wako sio mzuri tena, mke wako sio mzuri tena, mume wako sio mzuri tena, angalia, futafuta mwingine. Unaanza kuacha mume wako, unaanza kuacha mke wako, unaanza kwenda kumsaliti, unaenda kujificha. Na maandiko yanasema kuna lililofichika ambalo litajulikana. Hakuna lililofichika mbele za Mwenyezi Mungu. Mwizi alikuja kuharibu na kuchinja. Uuaji unatokea wapi? Utengano unatokea wapi? Ni ule mwovu shetani waliokuwa kwenye amani. Unakuta leo wanalala sehemu mbili, mmoja analala chini ya chumba chake, mwingine analala chumba chake. Hapa Ibilisi anakuwa amefanikiwa, anakuwa amefanikiwa kwa sababu ameharibu ndoa. Wengi wanaenda, mwizi anaenda kuvunja, anavunja duka mtu mwingine, anaenda kuua, anaenda kwenye nyumba. Kinachompeleka ni kuua na kuharibu. Ndiyo kazi yomleta Ibilisi ulimwenguni. Lakini Kristu alikuja kuiharibu, alikuja kuharibu hiyo kazi ya Ibilisi. Mungu amekuja kuharibu. Na leo ukiamini kwa jina la Yesu Kristu, tunaenda kuondoa ule mmea ambao hujapandwa ndani ya ndoa yako, ili amani irudilie. Kila ambacho shetani amepanda ndani ya uchumba wako, ndani ya uchumi wako kiondolewe. Mmea ambaye Mungu hajapanda uondolewe. Ndiyo kazi ya Ibilisi. Wengi wanalia, kwa nini kuna matatizo? Kwa nini hakuna mafanikio ndani ya familia yetu? Kwa nini hakuna maendeleo? Kwa nini kuna shida? Kwa nini kuna vifo vya ghafla inazidi? Tufanyeje? Jua ule mwizi ameingilia, amekuja kuiba, amekuja kuondoa amani ndani ya chama lako, amekuja kutenganisha familia. Familia zinatengana, baba na mke watengane, wazazi na watoto watengane, kaka na dada watengane.
Kaka na dada, dada na kaka watengane, ndiyo kazi. Dada na dada watengane. Ukafikiria ni kawaida, lakini jua kwamba yule mwizi hatakuwa ameingilia. Tumusifu Yesu Kristo. Ni lazima kazi za Ibilisi zijulikane, na ndiyo maana wewe utaona kwamba ni kawaida, utazidi kunungunika, mke wangu anipende, mume wangu anipende, amenichukia, ananisaliti, watoto wangu anisikilize. Angalia dada na dada waelewane, kaka na dada waelewane, dada na kaka waelewane. Jua kwamba ameingilia, ule mwizi ameingia, lakini ni lazima ule mmea ambaye Mungu hajapanda utaondolewa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ndio maana ninakwambia kwamba mkimbilie Yesu ambaye ndiye mchungaji wa ukweli, ndiye mchungaji wa kondo. Jiweke katika kikundi ambacho kinalindwa kwa nguvu na utawala wa mbinguni, kwa kuwa Yesu amekuja kuiharibu hiyo kazi ya Ibilisi ya kuchinja na kuua na kuharibu, kutenganisha. Tumusifu Yesu Kristo. Unanisikia huko katika changamoto, uchumi wako umesambaratika, kampani yako imeanguka, unaolifanya ni shida, ni matatizo. Hakuna ni yule aliyoingilia, ni ule mwizi aliyoingilia. Lakini ukisimama ukimwambia Yesu, mchungaji mwema, nakukaribisha ndani ya familia yangu, nakukaribisha ndani ya uchumi wangu, nakukaribisha ndani ya uchumba wangu, ukanichungie, yeye atakuchungia, na kilichoibiwa kitarudishwa, kilichoibiwa kitarudishiwa. Yesu amekuja kuiharibu, kuitawanya, kuisambaratisha kazi ya yule mwovu shetani, kazi ya yule mwovu shetani. Ndio maana ninasema mimi simupende mushirikina, simupende mchawi. Mchawi hana huruma. Akiona mtoto, hata akikuwa ni mtoto wa kuzaliwa, anatamani kumuondoa duniani. Akiona ni kuona mzee, akiona ni kijana, ni baba, ni mama, haangalie, kwa sababu ule ibilisi anaishi ndani yake, yule aliyokuja kuua na kuchinja. Anasikia moyo wake ukimwambia chinje, lakini mtoto wa Mungu mahali ulipo, haijalishi uko unapitia kwenye changamoto namna gani, umetajiwa maneno namna gani, umeogopeshwa namna gani, nakwambia leo, ukikubali kumkimbilia mchungaji mkuu, mchungaji wa ukweli ambaye hakutafuta faida, yeye akuja kwa ajili ya mshahara, utalindwa kwa usalama, amani atatawala, utalala na usingizi na kuamuka. Ni kwa neema tu tunalala na kuamuka, kama Zaburi isemavyo na Zaburi ya 4 mstari wa 8, na tunaamuka ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno la Mungu linasema kwamba mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu Jesca ndiye alisema kwamba katika ile Yohani 15 mstari wa 12 hadi wa 15, naye anasema kwamba katika Injili ya Yohani sura ya 15 mstari wa 12 hadi wa 15, nasema Yesu ametoa amri ya upendo, lakini Ibilisi hakuja kuondoa upendo. Kazi yake ni kuharibu. Halikuja upendo umefifia. Ndio maana nimesema wandugu na wandugu wanatengana, mke na mume wanatengana, Alikuja kuondoa upendo, alikuja kuvunja, kutumia ujanja wake. Na ndio maana ninasema, angalia, ukasimame imara, ukamkaribisha Yesu Nazareti aingie maisha yako kama mtumishi wa Mungu alivyosema, akatawale, mfanye wa kwanza, na utalindwa na utakaa kwa amani. Tumusifu Yesu Kristo. Akasema tena, hakuna anaozidi upendo anaotoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, sijui unapitia nini, lakini nataka nikupe moyo. Ujumbe huu wa leo unakuja kutia moyo tena na kusimama tena imara na kujua kwamba nimeingiliwa na Ibilisi, nimeingiliwa na huyu mwizi. Anapoingia kwenye shamba, haiache shamba ikiwa salama. Anapoingia kwenye nyumba, hataiacha nyumba ikiwa salama. Akiingia kwenye familia, hataiacha familia ibakie salama. Akiingia kwenye uchumi wako, hataiachilia uchumi wako usonge mbele. Akiingia kwenye kampani yako, hataiachia kampani yako ikuwe vizuri, inuke tena. Akiingia kwenye ofisi yako, hataachilia ofisi kuwe salama. Akiingia kwenye uongozo wako, hataachilia uongozo wako ende salama. Akiingia kwenye huduma yako, hataachilia huduma yako ende salama. Yeye amekuja kuharibu. Yeye amepewa kazi ya kuja kuharibu, ya kuja kuchinja, ya kuja kuua. Lakini leo ninakwambia, Yesu naye amekuja kuitawanya, amekuja kuiondoa, amekuja kuiharibu kazi ya Ibilisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amekuja kuiharibu, mwana wa kondoo, mfalme wa wafalme. Amekuja kuiharibu. Atakuja kuharibu hicho alichopanda ndani ya uchumi wako. Atakuja kuharibu alichopanda ndani ya ndoa yako. Atakuja kuharibu kila alichoweka ndani ya familia yako, ndani ya uchumi wako. Mukaribishe mchungaji mwema. Mchungaji mwema ni Yesu. Wengi wakasema, nifanyeje? Ninalolifanya lote alifanikiwe. Kuna shida. Nilisema muruhusu Roho wa Mungu ingie ndani yako. Muruhusu Yesu awe nafasi ndani ya moyo wako. Mupe nafasi ndani ya familia yako. Mupe nafasi ndani ya uchumi wako. Inawezekana uchumi wako hawajali wayatima, hawajali maskini. Unajivuna, umeleta majivuno na ikakuwa sababu uchumi wako ukashuka. Hamu unatumia majivuno, uchumi unautumia kwenda katika usharati na uzinzi, kiburi, na umeshuka kabisa, umetoweka kabisa, umeharibika kabisa. Tengeneza mawasiliano yako na Yesu na uchumi wako utarudilia. Kampani yako imeharibika. Inawezekana umemwibia muda Mungu, kazi yako umeweka, umefukuzwa, lakini tengeneza mawasiliano yako na Yesu na mambo atarudia kuwa sawa. Kaa ukatulie, kama hujui nifanye nini, shaurisha watumishi wa Mungu katika duniani nzima, pande ine wapo, watakusaidia na watakuelekeza cha kuweza kufanya ili maisha yako arudie kuwa salama. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Yesu anasema ni mimi mchungaji mwema. Yeye ndiye mchungaji mwema, anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Aliacha kiti cha enzi, aliacha kiti cha enzi mbinguni, alijifanya kama binadamu, alijifanya kama binadamu, isipokuwa alifanana kama binadamu, isipokuwa utofauti wa dhambi. Yeye hakutenda dhambi, Alikubali kuinua mikono msalabani. Alikubali kupitia ndani ya mama, tumbo ya Mama Maria, Mama Bikira Maria, akazaliwa kama binadamu, akajinyenyekesha na hadi katika kifo msalabani, kama maandiko yalivyo katika Wafilipi wa pili kuanzia mstari wa 5. Tuwe na moyo ule ule wa Yesu. Yeye alikuwa Mungu, lakini aona kama stahili kamwe kuwa Mungu, akajinyenyekesha. Lakini ukisoma pale pale tena mstari wa 10, kwa ajili ya hilo viumbe vyote mbinguni na duniani na chini ya dunia vitapiga goti kwa ajili ya utukufu wa Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Na tunapotaja jina la Yesu, kuzimu inatikisika, mamoto unawaka, kamba zinakatika. Tukitaja damu ya Yesu, kuta zinaanguka. Tunaona utendaji wake ndani ya jina lake, kwa kuwa ndio jina tuliyopewa, ndio jina binadamu aliyopewa ukolewe, kama ilivyotia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Yeye abadilike. Leo tunaambiwa kwamba yeye nasema ni mimi mchungaji mwema. Ametoa uhai wake kwa ajili yangu, kwa ajili ya wewe baba, kwa ajili ya wewe mama, kwa ajili ya wewe kijana, binti. Haleluya! Alichomwa mkuki, alipigiliwa migereza, alipigiliwa mijeredi, akanyolewa nywele, akakokotewa ndevu, akatemewa mate, akazarauliwa kwa ajili mimi nipone na wewe upone. Lakini kwa wale waliokubali kumwamini, waliokubali kupokea, walipokea wokovu, na leo wanaishi kwa imani na wanaishi kwa matumaini. Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema. Anaendelea kusema kwamba asiye mchungaji mwema, anaendelea kusema, akaendelea kusema tena, mtu kuajiriwa upewa ambaye si mchungaji wala kondoo si mali yake. Anapomuona mbwa mwitu anakuja kuacha kondo na ukimbia. Tumusifu Yesu Kristo aliyoajiriwa, aliyojiweka, aliyowekewa, aliyowekwa, lakini kondo si wake, lakini hakuchungishwa kondo si wake. Kondo na wasimamia si wake. Anapoona mbwa mwitu, anapokuja, anaogopa. Anapoona changamoto, anapoona shida, anaogopa, anakimbia, anakimbia. Tunajua Petro ndio naweza kusema mfano pale kwenye moto walipomuuliza, wewe hakuwa pamoja na Yesu? Wewe si mmoja wa wale? Lakini akasema hapana, sijue unachozungumza. Na tukisema mfano kama jeshi ya taifa fulani ikikuja kwako baba, mama, binti, ikisema kwamba kuna mtu ambaye mko kwenye kundi, akisema wewe kuwa na vile vikundi, na tena mkikuwa na vile vikundi pamoja, mumetenda jambo fulani mbaya, na serikali na wafutafuta, wajeshi wa taifa na wafutafuta, polisi na wafutafuta. Wewe hata alikuwa rafiki yako utamkana, utasema sijui, mimi sikuwepo. Utaacha watolewe. Lakini Yesu ndiye mchungaji mwema. Yeye mbwa mwitu akija anasimama apigane naye, na ndio maana isema nimekuja kuiharibu kazi ya ule mwovu shetani. Ibilisi ijitokeza kuua, kuchinja na kuharibu, lakini mfalme wa wafalme, jamadari mkuu, Alikuja kuiharibu kazi yake. Kwa nini unaogopa? Au ngali unategemea binadamu? Tatizo ni moja, bado hujajua uwezo ndani ya Yesu. Na ndio maana baba, kijana, binti, ungali unategemea wa mabwana mawili, unategemea Mungu, unategemea mganga wa chenyeji. Haiwezekani. Leo chagua kimoja, chagua kumtegemea Ibilisi, mganga wa chenyeji, au mtegemee Mwenyezi Mungu. Kama Yona nilivyosema siku zilizopita, nilivyosema asema kwamba mtumishi Eliya ndiye alisema mtasitasita hadi lini? Kama Mungu ndiyo Mungu, basi mtumikie. Kama Bayali ndiyo Mungu, basi mtumikie Bayali. Na wewe chagua katika siku ya leo, utasitasita kufika lini? Kama Yesu ndiyo mchungaji wa ukweli, ndiye aliyo na neno la mwisho juu ya binadamu, ndiye aliyo na uwezo wa kutenda mambo yote atakaye mbinguni, duniani, vilindini, mfuateni. Lakini kama habari njema ninakwambia siyo ya ukweli, unaona kama maisha yako umetegemea mganga wa chenyeji, ndiyo anayotunza maisha yako, ndiye anayotunza uchumi wako, ndiye anayotunza kampani yako, ofisi yako, basi mfuateni, mfuateni. Tumusifu Yesu Kristo. Lazima ukweli uhubiriwe. Wakati umefika na mataifa yote nataijua na kuitambua neno la Mungu, na ukweli utahubiriwa waziwazi. Alienda kusema kwamba yeye kutawanya kwa sababu kondo si mali yake. Anapomwona mwambita na wacha na kimbia, kwa sababu aliajiriwa tu, aliajiriwa tu, na yeye hajali kitu juu ya kondo, kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu, yeye ni mtu wa mshahara tu. Kama wewe ni mtu wa mshahara tu, hautajali. Unaolifanya unafanya kwa ajili ya faida, kwa ajili ya faida. Lakini kama umepewa kondo, kama umepewa kusimamia binadamu, kama unamheshimu Mwenyezi Mungu, na utatumika vema, na utasimama ukiogopa uso wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nisema ukiwa kazini, fanya kazi siyo kwa uso wa ule bosi, lakini fanya kazi ukiwa pamoja na Mungu, ukiogopa uso wa Mwenyezi Mungu ambaye anakuona. Lakini kama unafanya ukiogopa wale bosi wako na unafanya mambo unayotaka, unakuwa kama huyo anayosemwa hapa. Wewe ni mtu wa mshahara tu, hautachunga kondo, na kondo zitakuwa na hatua, na kondo zitasonga mbele, kwa sababu unaolifanya ni faida tu. Na hii tena imetokea mara nyingi na katika watumishi wa Mungu. Kuna wengi wanakuwa ajili ya kazi na faida binafsi, lakini siyo kwa kutafuta kondo, siyo kwa kusimamia kondo. Basi leo neno hili tusaidie, inisaidie kusaidia mahali ulipo. Usifanye kwa ajili ya faida yako, usifanye kwa ajili ya faida yako, kwa ajili unalipwa, kwa ajili una mshahara, kwa ajili kwenye mwezi unapokea, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Yesu anasema walijaliwa, walikualijiwa, waliwekwa tu, lakini kondo si wao. Kuna wakati utakapokuja waliopewa kondo na waliokupewa kondo utajulikana. Ndugu zangu, tunaelekea katika nyakati ngumu na zilishaanza. Inawezekana usiweze kuzitambua au kuziona, kwa sababu hazionekane katika macho ya kiulimwengu, lakini katika macho ya kiroho zinaonekana na zimeshaanza. Na ndio maana Yesu anasema kwamba aliye mbaya aliyoachiliwa tu, lakini kondoo si wake. Anapona mbwa witu akija kujishambulia, anakimbia na mbwa mwitu anawakamata, anawatawanya, anawafanya, anawakura, anawaua, anafanya nao yataka. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo katika siku ya leo, neno hili likusaidie kufanya kazi kama aliyetumwa. Iga mfano wa Yesu. Kubali Yesu akufundishe. Yeye ndiyo mwalimu, akuelekeze utakavyozitunza kondoo zako, utakavyosimamia wale ambao umepewa uwasimamie, bila kuwanyanyasa, bila kuwanyanyasa. Lisha kondoo, usiangalie wengine, usiangalie watajiri, wadogo, maskini, vilema, wote wanalingana. Yesu anasema, anaenda kusema yeye hajali kitu juu ya kondoo, kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Yeye ni mtu wa mshahara tu. Wewe ni mtu wa mshahara tu. Wewe unafanya kwa ajili ya faida. Tumusifu Yesu Kristo. Yeye, mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu, nao walio wangu wananijua. Yesu yeye kupigania kondoo zake na kutoa uhai wake, na aliutoa. Ni nani anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake, kwa ajili ya mke wake, mume wake, kwa ajili ya mtoto wake? Atapatikana wapi? Tumusifu Yesu Kristo. Lakini Yesu alikubali kuchomwa mkuki, alikubali kuinuliwa msalabani, alikubali kuteseka ili mimi nipone, ili nawe upone. Yeye alitundikwa msalabani kama kawaida kitamaduni ya Wayahudi, aliyokuwa anatundikwa msalabani alikuwa ni mharibifu, alikuwa amelaaniwa kabisa, ni mharibifu. Yesu alikubali kuchukua laana ambaye mimi nilikuwa nimestahili kupokea, ningekuwa nimestahili kuchukua, ambaye umekuwa umestahili kuchukua, baba, kijana, binti unaonisikia. Lakini Yesu laana hii ameipokea, aliichukua, alikubali utundikwa msalabani kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya kondoo zake. Nasi tunajibikaje kwake? Alijitoa kwa ajili yetu. Tunamrudisha shukurani namna gani? Tunajitoa namna gani? Tunasema asante namna gani? Mara ngapi nasema ninaisifu kaburi ya Yesu? Mara ngapi nasema ninaiabudu, ninaisujudu kaburi ya Yesu, ninawaabudu msalaba mtakatifu, msalaba mtakatifu. Mara ngapi unatafakari upendo wa Yesu, upendo wa mchungaji wa ukweli, sio mchungaji wa uongo, sio mchungaji wa uongo, lakini yeye alifanya upendo na upendo ukaonekana, na kazi aliyoifanya ikaonekana. Na wewe kama unamwamini, kama umekubali kufundisha uchungaji, hakika na kazi tafanya itaonekana, na utalinda kondoo wako, na utasimamia ukweli, na utaogopa, na utakuwa shujaa kama vile Yesu alivyokuwa shujaa. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana akaendelea kusema, mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu, nao walio wangu wananijua mimi. Yesu anawafahamu watoto wake, na walio wake wanamfahamu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Alisema, sitawaacha yatima, nitawarudilia ulimwenguni utaniona tena, Alipoambia wafuasi wake, ulimwenguni utaniona tena, lakini nyinyi mutaniona, lakini nyinyi mutaniona. Jina la Yesu lipewe sifa, kwa sababu nitawarudilia. Yesu anaishi pamoja na watoto wake, anaishi ndani yao, nao wanaishi ndani yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Unamfahamu? Unamfahamu Yesu? Yeye anasema walio wake wanamfahamu. Unamfahamu au bado hujamfahamu? Ni vema ujifunze kumfahamu ili umupende yule ambaye unamfahamu, umutumikie yule ambaye unamfahamu. Hakuna atakapoweza kukutenga naye kama umemfahamu. Hakuna atakapokuweza kukutenga naye. Yeye ni mkuu aliyekufahamu na yeye, kwa sababu na yeye nakufahamu. Amesema, mimi ninajua kondo zangu na kondo wangu wananifahamu. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Jifunze, ika umfahamu Yesu, umujue vizuri, umutambue na umutumikie ukimfahamu, na umwamini ukimfahamu, na kuondolee mashaka, akuondolee woga, na ujue kama ndiyo mchungaji na ndiye aliyo na uwezo duniani, mbinguni na chini ya dunia. Mwingine ni mwizi, mambo mengine ni yule mwizi, lakini yeye amekuja kuharibu kazi zake. Jina la Yesu lipewe sifa. Anena usema, kama vile Baba nijuavyo nami nimjuavyo Baba, mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Anatoa maisha yake, anatoa maisha yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya wewe, wewe mtoto wa Mungu. Lakini na wewe bado hujamwamini, bado hujapokea wokovu. Nataka nikupe moyo kwamba damu ya Yesu ilimwanguka kwa ajili ya wewe. Haijalishi unaitwa kahaba, unajiuza, ni mshirikina, wewe ni mchawi, wewe ni mzinzi, wewe ni mwizi, wewe ni mtu wa kusegenya, majivuno yamejaa, kiburi kimejaa ndani yako. Lakini damu ya Yesu na ilimwanguka kwa ajili ya wewe. Na leo ukikubali, na ukikubali kuamuru kama yule ule mtoto mpotevu aliyokaa anafikiria, nawe unapopokea ujumbe fikiria, utamani kumfahamu Yesu, hakuweke katika konda na wachunga, ili mbwa mwitu atakapokuja, ili asikutawanye, ili asikuue. Lakini kwa kuwa nao kuchunga hana nguvu kuliko ule mbwa mwitu. Tumusifu Yesu Kristo. Damu ya Yesu iko tayari kukuweka huru. Wende ukachukue mwamuzo, ukaamuru kutubu, ukaamuru kuacha uovu, wache dhambi na uovu wote. Yesu atakufanya kiumbe kipya, utakuwa kiumbe kipya. Atakufahamu nawe utamfahamu. Alitoa uhai kwa ajili ya wewe na wewe baba, mama. Huyo mwingine mwambie Ibilisi, leo nimegundua, nimejua wewe ni mwizi, umekuja kuharibu ndoa yangu, umekuja kuharibu, umekuja kunidanganya. Nategemea waganga wa kienyeji, nategemea mizizi na mizizi ya kunisaidia. Nimeenda mikoa na mikoa, nimeenda mataifa na mataifa, nimehangaika, lakini sikupata msaada. Msaada uko kwa Yesu. Ninakuita mtoto wa Mungu mahali ulipo, kutoka katika pande nne za dunia, msaada uko kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo akusaidie, njoo akuremue. Umelemewa, umechoka, umehangaika baba, umehangaika mama, umehangaika binti, na wengi wameacha tutu twao.
Uchumi wao wameutoa, wametolea mizizi, wametolea miungu, lakini tatizo na shida hawakuweza kuiondoa, iliendelea kusonga mbele. Na ndio maana ninakwambia leo, njoo kwa Yesu. Mwili wako umeteseka, umekatakata machawa, wamekuchanja mwili wako, lakini maumivu na leo anaendelea kuongezeka. Unasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wako wote, lakini leo Yesu anasema njoo nikusaidie. Umehangaika mama, umehangaika baba, kijana umehangaika, binti umehangaika, unafutafuta mume, umefanya unaenda, umetuma, umeenda kutafuta madawa na mataifa tofauti, umeenda kwa waganga mikoa tofauti, nchi tofauti, ili upate mwanaume. Lakini mwanaume mwema anatoka kwa Mungu. Yesu anasema nirudilie, nirudilie, kubali kutubu, kubali kutubu, ukanirudilie, nami nitakuchunga na kukulisha. Ni mimi ninaochunga kondoo zangu, ni mimi ambaye siwezi kuacha hata mbwa mwitu akikuja, lakini nitawapigania, nitamtawanya, nitamuondoa mwizi, mwizi atatoka. Yeye ndiye aliyo na mume mzuri, yeye ndiye aliyo na mke mzuri, yeye ndiye aliyo na ndoa ya amani, yeye ndiye aliyo na uchumi, yeye ndiye aliyo na uchumi mzuri, yeye ndiye aliyo na kampani nzuri. Mwenyezi Mungu atakusimamia yale unayoyatamani. Mupe nafasi Mwenyezi Mungu, mupe nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Muruhusu katika siku ya leo. Mwambie Ibilisi, nimejua ujanja wako. Nilikuwa na msaliti mume wangu, nilikuwa na msaliti mke wangu, leo ninaamuru kumrudilia. Wale wote ni waliokuja waliletwa na ule mwizi anaokuja kuiba, ninawaachana nao. Ninamrudilia mke wangu wa ndoa, ninamrudilia mke wangu wa ndoa. Leo Ibilisi na kudanganya ufunge ndoa, unakataa kufunga ndoa. Angalia, unakatara, lakini unaendelea na uzinzi, unaendelea na uzinzi. Leo mwambie imekwisha. Namwendea Kristu, namwendea Kristu. Waambie vikundi walikuwa mnafanya uzinzi pamoja, mlikuwa mnajiuza, na useme kwamba yule mwizi alinidanganya, lakini mwambie Ibilisi kwa heri. Kikundi cha wazinzi mimi sihesabiwe tena. Kikundi cha wizi jina langu naenda kulifuta, siitwe mwizi tena, siitwe mwizi tena. Ninafuta jina langu katika kikundi cha mwizi, na shetani ajue na Ibilisi ajue, ukaseme ninafuta jina langu katika wivu, majivuno, kiburi na hasira. Nataka fute, nafuta, namkaribisha Yesu afanye maisha yangu upya, aniwezeshe, anisaidie, abadilishe ndoa yangu, abadilishe uchumi wangu, abadilishe kampani yangu, abadilishe ofisi yangu, abadilishe utumishi wangu, abadilishe utumishi wangu, ainue utumishi wangu. Naye Yesu, yeye na ulitafuta ni moja, apate nafasi ya kwanza, apate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Yeye usifanye jambo lolote bila kumshirikisha. Mwamuru afunge, mwamuru na afungue, aweze kufunga na aweze na kufungua. Yeye ndiye anaweza. Yeye na unaoyafanya asilete majivuno, lakini kubali hamrudishe utukufu na heshima. Na unaolifanya lote limupe heshima, limupe utukufu Mwenyezi Mungu, na walio wake wazidi kumtukuza na kumrudisha shukurani. Njoni, tunaenda kuomba mtoto wa Mungu. Neno ya leo ikusaidie, ikusaidie kumkimbilia mchungaji mwema, ikusaidie ujue na kutambua mchungaji mwema ni nani. Ni nani anaoona mbwa mwito ambao hakimbie, au ni nani anakimbia? Ni nani anaotafuta faida yake? Ni nani anaofanya kwa ajili ya mshahara wake tu, kwa ajili ya mafanikio yake tu? Lakini Yesu, na ndio maana nakihitaji ujue, Anasema njoni, njoni, anasema njoni, mimi nazifutafuta kondoo zangu zilizotawanyika, nazifutafuta nizilishe, nizirudishe tena. Njoni mtoto wa Mungu, damu ya Yesu ni mwanguka kwa ajili ya watu wote. Tunaenda kuomba. Mimi ninasema sina kitu cha kukupa, sina msaada ukupa. Usitayani kaka iko Ulaya, sina mafedha ya kutuma, sina mafedha ya kukusaidia nikutumie, lakini kile niko nacho, kile Mungu aliyoweka ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, na kuachilia ukakipokee.
Safisha
Ninaachilia uende ukipokea. Milango iliyofungwa ikafunguliwe,
damu,
miaka yako iliyoliwa na nzige ikafunguliwe. Tunaenda kuomba. Na jiweke salama, mtoto wa Mungu, jiweke wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, usinyamanze kimya. Tunaenda kuomba ili Mungu atende kile alichokusudia kutenda katika siku ya leo. Ninaamini kuna ambao watapokea uponyaji, kuna tumbo zitaachilia, mwili wa kutenda kuachilia. Nilisema kwamba kuna wengi wamechanja, wameenda kwa waganga wa kienyeji, imeshindikana. Kama unanisikia ni mmoja wa hao, maumivu yanaendelea kuwa zaidi na zaidi. Naomba inue mkono wako wa kulia kwa ishara ya imani. Utaita damu ya Yesu tu, unirehemu, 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 na uniponye, na uniponye, na uniponye. Wewe ambaye umesumbuliwa, waganga wachawi, umesumbuliwa na wachawi, maumivu nasikia mwili wako vinadunda dunda, vitu vinakimbia kama nyoka. Leo vinaenda kutoweka, leo inaenda kuungua, leo inaenda kuteketezwa. Yesu amekuja kuharibu kazi ya Ibilisi, alikuja kuiteketeza, alikuja kuondoa mumea ambao haujapandwa na Mwenyezi Mungu, na leo utaondolewa na mwili wako tena utaulia. Pepo ambaye imekusumbua muda mrefu, angalia mama huyu haongeye, lakini naita leo damu ya Yesu enda kumfungua. Mama simama, toe ndani ya kitanda. Mama huyu aanze kuongea, aanze kutembea, aanze kusema. Aliyofungwa kakatike juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, akateketezwa kabisa, kamba zikakatike na kuta zitaanguka, pepo zitatoweka, pepo zitatoweka, kila aina ya majeshi ya Ibilisi, majini na mama, mapepo naondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo.
jicho
Basi weka mkono wako juu ya kichwa chako, weka mahali panapoumia, weka katika roho, katika kifuani, weka mahali unaposikia maumivu, weka juu ya mafua yako, mahali ambapo mafua amefunga, muwekee mkono. Huyu aliye hospitalini anaelekea kufanya operation, na wale wajawazito wanahitaji kujifungua salama, weka mikono juu ya tumbo lako. Wewe ulio na tatizo ndani ya tumbo, amini, ruhusu damu ya Yesu ingie ikatengeneza mtoto wako. Weka imani. Wewe unaitwa mtasa, ruhusu Yesu apate nafasi. Mruhusu Yesu. Hayo imeandikiwa na daktari kwamba huwezi kuzaa, lakini ameandikwa na binadamu. Mwachie Mungu naye. Yeye alisema mwanadamu anapoishia, elimu ya binadamu inaishia hapa, lakini ya Mungu inaanzia juu. Mawazo ya binadamu sio mawazo ya Mungu. Mwekee mkono, shika mkono wako, shika mguu wako kuna kuumiza, shika tumbo lako. Omba kwa ajili ya kansa, omba kwa ajili ya ukimwi wako. Nami ninakuombea. Kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna kuta zitaanguka, kuna watakapokuwa huru. Omba kwa ajili ya ndoa yako, amani arudie.
Omba kwa ajili ya mchumba wako, amani arudie. Omba kwa ajili ya uchumi wako. Omba anaokuja kuharibu, kutenganisha, akaondoke. Tunaenda kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo mwanako aliyo hai, ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Kweli wewe ndio mchungaji mwema Bwana Yesu, na utoa uhai kwa ajili yetu. Tazama watoto wako wanalia, wameibiwa, wameibiwa ndani ya ndoa yao. Mwizi ameingia ndani ya familia yao, ameingia ndani ya uchumi wao, ameingia ndani ya ofisi yao mahali pale wanafanya kazi, ameingia ndani ya kampani yao, ameingia ndani ya masomo yao. Bwana, usinyamaze kimya. Wewe ulikuja kwa ajili ya kuharibu kazi yake. Wengi wamewaingiza hali ya uzinzi na usharati, hali ya wizi na uongo, hali ya majivuno na kula rushwa. Bwana, usinyamaze kimya. Ulisema mmea ambaye hujapanda utaondolewa, na muda na saa hii naenda kuondoa kwa jina lako Bwana Yesu, ili mtoto wako kuwe huru. Kile ibilisi alichokipanda kiende kuvunjika na kiende kuondoka ndani ya roho ya mtoto wako. Na katika muda na saa hii ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umeanza kushughulika na watoto wako. Ninakushukuru umeanza kuvunja kuta. Ninakushukuru unaanza kuondoa mmea ambaye ibilisi alipanda ndani ya ndoa ya baba huyo, mama huyo. Ninakushukuru kwa kuwa umeenda kurudisha amani ndani ya familia hiyo. Ninakushukuru unaenda kuinua tena uchumi wa mama huyo, wa baba huyo, kijana huyo. Achilia basi umeondoke, uendelee kuteketezwa kwa moto wako mkali. Asante kwa palatanto tira sara koroko sirika sa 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 so rika tasa tato roko rika sata tato rokotika kata kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Achilia ndoa ya baba huyo, achilia familia hiyo, achilia mama huyo, achilia familia hiyo, achilia uchumi huyo, achilia, achilia, achilia uchumba huo, achilia, achilia afya ya baba huyo, achilia afya ya mama huyo. Palatanto, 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 palantato, palantato, kwa jina la Yesu. Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, moto unawaka, moto unawaka, pepo zinatoweka, pepo kabe inatoweka, pepo ya uzinzi inakimbia, pepo ya uongo inakimbia, pepo inakimbia, pepo ya uchawi inakimbia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuwasha moto Bwana Yesu, acha moto, acha ratanto tata tatorokotaka rika satarakatarokosorokotiki paratantorokotarakarakatatorokotaka. Moto unawaka, tunatengua kilichowekwa, tunatengua, tunatengua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mumea ambao uliingia ndani ya mama huyo, ndani ya tumbo lake, ndani ya mwili wake, anasikia maumivu, anasikia vinavyotembea tembea ndani ya mwili wake. Ninavifuta, ninavifuta kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninafuta kabisa, ninafuta aliyopandwa na ibilisi ndani ya mwili wako. Haijalishi mwili wako ulikumeteseka, lakini muda na saa hii ninafuta kwa damu ya Yesu. Saratantarakoso torokotirika telekesarakorokosirika late torokorokotirika tanto. Damu ya Yesu inafuta. Damu ya Yesu inashughulika na afya yako, inashughulika na viungo vyako, inashughulika na mwili wako. Yesu apate nafasi. Shetani ukasikia ibilisi na utawala wako una mamlaka juu ya familia hiyo. Wewe hauna mamlaka kuitenganisha, hauna mamlaka kutenganisha familia hiyo, hauna mamlaka kuvunja ndoa hiyo, hauna mamlaka. Ninakitengua kile chochote alichopanda ibilisi. Yeye amesema amekuja kuua na kuchinja na kuharibu, lakini Yesu umekuja kuziharibu kazi zake, umekuja kuziharibu kazi zake. Haribu. Amepanda ndani ya watoto wako uzinzi, amepanda ndani ya watoto wako uongo, amepanda ndani ya watoto wako kiburi, majivuno, kupenda fedha. Bwana usinyamaze kimya.
Bwana, wengi wamefanya fedha kuwa mnyungu yao, kuwa Mungu wao, wakakuacha wewe Mungu wa ukweli, wakaona fedha nitawawezesha kila kitu. Bwana, shetani amepanda hicho ndani yao, lakini muda na saa hii uende ukiondoa, uende ukivunja na kukiharibu, nami ninakifuta, ninakiteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. La tata rokotaka rikataka rakorokosata rakorokotirikatata rikatata rakota rikata toro torokotirikato. Tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Navunja na kuteketeza. Achilia amani, ninatangaza amani, ninatangaza utulivu, ninatangaza amani ndani ya ndoa yako, ndani ya uchumi wako, ndani ya ofisi yako, ndani ya kompanyi yako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ndani ya kazi yako, mahali popote ulipo, ndani ya utumishi wako, ndani ya utumishi wako, ndani ya huduma yako, alichokipanda shetani kinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Waguse walio wagonjwa tena, walio na magonjwa ya makasa, ukimwi, estoma, matumba na waumiza. Wengi wana mafafa, wengi wana mapepo, wengi wanasumbuliwa na tumbo, wanasumbuliwa na meno na macho, mishipa, wamekata tamaa, wamekata tamaa, wamesabu kama upo wapi wewe mchungaji mwema. Achilia damu ya Yesu, damu yake ende kufuta maumivu hayo, iunganishe mishipa, iunganishe mifupa. Damu ya Yesu kanene mema, ni damu ya Yesu. Endelea kuita mtoto wa Mungu, damu ya Yesu juu ya mgonjwa huyo, juu ambao uko anapumua kwenye mipira, juu ya huyo ambaye ajitikisa kabisa. Kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna nguvu, kamba zinakatika, haijalishi ni hali ya uchawi, inatoweka, inatoweka. Tata roko tata, ninafuta kwa damu ya Yesu. Rika santo roko sirika santa, rika salako roko sirika santa, santa santa santa. Damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inaweka huru. Nina imani na damu ya Yesu inavunja na nguvu za kuzimu, inavunja na misingi ya kuzimu, inatowesha mapepo, inavunja hali ya kipepo, inavunja. Ni damu ya Yesu mwana wa kondoo, inaweza, inaponya roho na mwili, inaponya roho na mwili. Ibilisi, achilia watoto wa Mungu, achilia uchumbe huo, achilia tumbo hiyo ya mama, achilia ujauzito wake, achilia kabisa ulichopanda juu ya mtoto wake, ulichopanda juu ya mtoto wake. Tarasantoro tonto trikatata soroko trikasanto, toa kwa jina la Yesu, toa kwa jina la Yesu. Chukua meya wako, chukua mume wako Ibilisi, chukua ukaondoke. Achilia mtoto huyo, achilia mtoto ndani ya tumbo ya mama huyo, achilia, achilia, achilia. Kamba zinakatika, kamba zinakatika. Endelea kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu kinaponya, damu ya Yesu kinafungua, damu ya Yesu kinatenda makuu na maajabu. Ninaweka mtoto wake anahitaji kazi Baba, anahitaji kazi, msaidie Bwana. Wewe ndio mtajiri, wewe kazi zote ni zako, maofisi yote ni yako, unatawala mbinguni na dunia. Unaitwa Jehova Jire, unaitwa Jemadari Mkuu, wewe unaitwa Simba wa Yuda, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Alfa na Omega. Tenda makuu na wa ulimwengu wakushangilie, tenda makuu na walimwengu wakurudishie shukurani kwa utukufu wako Baba. Tawala watoto wako wa kiume na kike, tawala anahitaji elimu, tawala watoto wako kwenda mitihani, tawala Bwana Yesu, alichopanda shetani ukiondoe. Jalia mtoto huyo, jalia watoto hao, wajalie elimu, wawezeshe Bwana, wawezeshe Bwana, wafundishe Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wa mama huyo, asante kwa uponyaji wa mguu huo, asante kwa uponyaji wa mkono huo, asante kwa uponyaji wa macho, asante kwa uponyaji wa macho. Pasantalato tarakatato pa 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 tata tata. Asante Bwana Yesu, asante kwa ule ambao umemponya, umeondoa ile ilikuwa inatembea ndani ya mgongo wake, ndani ya mgongo wake amemaliza siku 5 bila kulala. Sila tatorokotako rakasanta rikasanta. Utukufu na heshima ikurudilie Mwenyezi Mungu. Asante Mungu, asante Jehova Jire, asante Mungu wetu, asante kwa watoto wako, asante kwa wale watu ambao umewaponya, asante wale ambao umewapa amani, asante wale ambao umeshughulika na maisha yao. Utukufu na heshima ni vyako. Tumejificha chini ya damu yako.
Uzidi kutulinda tunapokuwa. Bariki watoto wako, bariki wanaojitoa, bariki wanaojitoa na kujiachilia kwa ajili ya wewe. Bariki waliounga mkono Baba, wajalie neema na kuwalinda afya zao. Bariki wanaolifanya lolote Bwana Yesu. Bariki waliojitoa, wanaotuombea, wanaozidi kujitoa, wanaojitoa ili huduma endelee kusonga mbele. Wajalie neema na baraka tena. Linda mkoa wao, linda familia yao, shughulika na yale wanayoyafanya, uwe pamoja nao. Asante Bwana Yesu, na utukufu na heshima ni vyako. Basi asante kwa wale umewaponya, umewafungua, umewajibu, umeenda kuwatendea makuu. Utukufu na heshima vikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Nami ni kwamba usisahau kwamba hapa duniani nilipo na wewe na mimi, mimi na wewe ni wasafiri. Usikubali udanganywe na mtu yoyote. Endelea, matendo ya binadamu ndiye atamhukumu. Hasikuwe mtu yoyote kudanganya. Maandiko yanasema kwamba kila binadamu atasimama mbele ya kiti cha mwana wa kondoo na atahukumiwa kulingana na matendo aliyoyatenda angali anaishi hapa duniani. Ni maandiko yanasema, jihadhari, usidanganyike, tenda mema na mema hiyo itakuokoa. Basi enda kujenga nyumba yako mbinguni upate maeneo ya kuishi. Nakutakia kila heri. Lakini usisahau Mungu anakupenda, mtoto wa Mungu, na mimi pia ninakupenda. Ninakutakia weekend njema, weekend ya amani, weekend ya ushindi, weekend ya mafanikio, weekend ya hatua nyingine katika kiroho. Na tutazidi Jumatatu Mwenyezi Mungu akipenda.